Nimeshaitoa na msimamo wa chama nimeshautoa, na sikutoa msimamo huu kwa serikali tu, lakini nimetoa msimamo huu na kwa Chama cha Mapinduzi, kuambia viongozi wenzetu waliopewa dhamana, nao wananisikia saizi, waliopewa dhamana katika ngazi za mikoa na wilaya, baada ya kwamba haya yanaendelea, wao wakawa sehemu ya kulalamika na sehemu ya manunguniko. Wao wamepewa nguvu na katiba ya chama kwenye kusimamia uratibu na uendeshaji wa shughuli za kila siku, lakini kwenye kuisimamia serikali lazima watimize wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza ni kulinda maslahi mapana ya chama. Maslahi mapana ya chama ni kuhakikisha kwamba chama kinabaki salama. Ili kibaki salama, lazima ambao wametupa ridhaa waonyeshe kuridhika na hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa, ambazo zitakuwa zimebeba maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo hizo kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya zitawajibika kwenye mikoa yao endapo mambo haya yatakwenda kama yanavyokwenda sasa hivi. Yawezekana tulikuwa hatujazinduana, lakini leo tunazinduana kwamba wana jukumu la msingi la kusimamia ilani, lakini wana jukumu la msingi la kulinda maslahi mapana ya chama. Na mimi nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie, katika kipindi kifupi kabisa chama hiki kimepata heshima kubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye anapokea ushauri, ni mtu ambaye amekuwa yuko karibu mno na viongozi wa chama ili kuona namna gani ambavyo tunakwenda kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana nimesema endapo kuanzia leo viongozi wote wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wengine waliopewa dhamana ya kusimamia, endapo hawatasimamia vyema maagizo haya na maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na chama kikajiridhisha, Chama cha Mapinduzi hakitasita kuzishauri mamlaka za uteuzi kuona namna ambavyo inafaa ili kupata watu ambao wataheshimu maelekezo, kupata watu ambao wataheshimu miongozo inayotolewa na serikali lakini inayotolewa na chama. Na umezungumza vizuri sana, tutachukua hatua gani? Nadhani hili swala limejibika vizuri sana. Hatua tutakazochukua ndio hizo. Sisi kwa mamlaka yetu pako pahala tunatakiwa kuwasilisha ushauri wetu na mapendekezo yetu. Kwa hiyo hatua za kwanza ni hizo za kuhakikisha kwamba tunasimamia, na tukiona watu imefika pahala basi chama kitashauri vile ambavyo inafaa. Mwisho nichukue fursa hii, mwisho lakini si kwa umuhimu, nichukue fursa hii